Moja ya kitendo ambacho kila mwanadamu anatamani kutendewa ni kutambuliwa na kuthaminiwa pale ambapo anatekeleza majukumu yake ipasavyo. Na hii ni moja ya njia ya kumuongezea thamani katika kazi yake, lakini na yeye kutambua jamii ambayo inamzunguka kwamba inatambua kazi ambayo anaifanya. Kwa kulitambua hilo, jeshi la polisi kupitia kanuni yake ya PGO namba 37 imewataka kuwatambua na kuwatunuku askari polisi waliofanya vizuri zaidi katika kutekeleza majukumu yao ya kuhakikisha wanalinda usalama wa raia na mali zake. Katika kutimiza kanuni hiyo, jeshi la polisi mkoani Singida kupitia kamanda wa polisi wa mkoa wa Singida Amoni Kakwale, kwa niaba ya IGP Camillus Wambura, amewatunuku tuzo askari wanane wa polisi katika mkoa wa Singida waliofanya vizuri zaidi katika maeneo yao mbalimbali na kuhakikisha wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Na mara baada ya kukamilisha zoezi la kutoa tuzo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Singida akapata fursa ya kuzungumza na vyombo vya habari.
Jeshi la polisi linayo misingi ya kudumu ambayo kwayo sisi huiita PGO. PGO namba 37 inatutaka kuwatambua na kuwatunuku askari wa vyeo mbalimbali kuanzia cheo cha mkaguzi hadi cheo cha mwisho hapo chini, kwa kila mwaka kuweza kuwapa sifa na zawadi. Kwa hiyo kitendo ambacho leo nakifanya kumwakilisha mkuu wa jeshi la polisi Afande CPF Camillus Wambura. Kwa niaba yake nimewatunuku askari wapatao wanane ndani ya mkoa wetu wa Singida ambao wamejichomoza kuonesha kwamba yale yanayotakiwa ndani ya jeshi la polisi kufanyika kwa kuzingatia kanuni, sheria, taratibu na miongozo mbalimbali ya jeshi la polisi, hawa watu wameyatekeleza vizuri kwa mwaka wa 2024. Hivyo leo nilikuwa nahitimisha tu kuwapa hizo sifa na zawadi zao, kama ambavyo nimetangulia kusema ndio utamaduni wa jeshi la polisi kuwatambua wale wenzetu wanaofanya vizuri zaidi, japo wote tunafanya vizuri, lakini hawa ni baadhi ya waliofanya vizuri zaidi, na ndio maana leo tunakamilisha hiyo kanuni iliyopo kwenye PGO 37.
Mara baada ya kutunukiwa, askari hao wakazungumza.
Ismail Neema Mchome ni koplo la jeshi la polisi. Nimekuwa nikifanikisha mambo mengi, upelelezi mzuri wa majalada, kuwafikisha washtakiwa mahakamani na kutoa ushahidi, na pindi ushahidi unapojitosheleza wanapatiwa adhabu kisheria. Kuzingatia hayo yote basi, viongozi wangu wamekaa na kuchuja na kuona kwamba mwaka 2024 nimefanya vizuri, nikachaguliwa. Naamini nimechaguliwa kwa sababu ninastahili, na kazi zote nilizofanya nimeshirikiana na wenzangu, ila mimi
Kwa majina ninaitwa mkaguzi wa polisi, msaidizi wa polisi Andrew Mwashitete wa kata ya Makiungu. Tunzo niliyopewa na afande IGP imekuwa chachu katika utendaji kazi wangu na motisha kwamba niendelee zaidi na zaidi kufanya kazi kwa weledi, lakini pamoja na kusimamia misingi ya kisheria ambayo ipo kwa ajili ya kutuongoza sisi kama jeshi la polisi. Sasa kabisa jeshi la polisi litegemee uwakilishi bora, uwakilishi uliotukuka kutoka kwangu, kwa sababu ninapokuwa katika kata ya Makiungu mimi ni mwakilishi, naliwakilisha jeshi la polisi. Lakini pia wananchi kama wananchi wanategemea kupata huduma nzuri kutoka kwa jeshi la polisi.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Selemani Mkungu. Zawadi hii tumepewa sio kama sisi ni bora sana, hapana. Wote kwenye jeshi la polisi ni bora na ni bora zaidi, ila sisi ni sehemu ya watu ambao tumewakilisha wenzetu. Nachomba mimi na kwa hasa sisi sana sana kupitia hii zawadi tutafanya kazi kwa bidii, tutaongeza zaidi juhudi katika kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu na nchi kiujumla. Binafsi zawadi hii Naielekeza kwa mama yangu mzazi na baba yangu mzazi kutoka kwa afande IGP.
Nini mama na kwa nini wazazi?
Naielekeza kwa mama na baba kwa sababu wao ndo kiini cha kunilea mimi mpaka kufikia hapa. Bila ya wazazi hapa nisingefika. Ni sahihi.
Tukio gani ulikumbuka?
Hususani tukio kubwa zaidi nalolikumbuka kutoka kwa wazazi, mara kwa mara huwa wananiasa nifanye kazi kwa bidii katika kuhakikisha hali ya nchi inakuwa shwari, nisifanye kazi kwa bias. Ni usia mkubwa sana ambao naelekezwa sana na wazazi wangu kila siku, ni kwamba niwe mfanyaji kazi wa bidii. Matunda nitayaona na kweli nimeyaona.
Unadhani wazazi wana kubwa kwenye utendaji wa kazi wa vijana wao, na kipi unawaambia wazazi wote kwa ujumla?
Wana mchango mkubwa sana kwa kijana wao, wana mchango mkubwa sana. Kikubwa nachowaambia, wazidi kuniombea mimi, kuliombea jeshi la polisi, kumwombea kamanda wetu afande RPC, kumwombea RCO wetu na askari wote kwa ujumla, ili tuzidi kufanya kazi kwa bidii. Hata we pia naomba wazazi wangu pia wakuombee na wewe katika kufanya kazi yako bora. Basi
Kwa majina naitwa WP Coleta Tadeus Pamba, ni nafanya kazi katika kitengo cha kutuliza ghasia Field Force mkoa wa Singida. Siku ya leo nina furaha kubwa kwa zawadi niliyotunukiwa na afande RPC wa mkoa wa Singida. Kwa kweli nimepata hamasa ya kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi.
Kila la heri jeshi la polisi kwa kazi zenu ambazo mnazifanya. Ama hakika taifa limekuwa imara na limekuwa na amani kwa sababu mko imara katika ulinzi wa raia pamoja na mali zao. Mimi naitwa Revocatus Phineas.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.